Kwa hivyo kwa nini tushukuru Mtume Muhammad tukamsherehekea kama haya, na yeye amesherehekewa na masahaba kama nimesema hadithi hiyo, wakakaa kikundi, tena wamekaa kikundi, wakawa wasifu mitume, mtume akaja naye akajisifu na yeye mwenyewe. Ni nini maana yake? Ishara, endeleani, jambo hili lafaa, ni kikundi hiki, ndio hiki kikundi, sisi tumekaa kikundi, mfahamu eh? Kikundi hiki tumekaa kumsherehekea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii sio kutuambia hayafai maulidi. Maulidi ni bid'a. Rudi usome, ndio tatizo sasa. Jamani, tusome. Huu ni ulimwengu wa kusoma. Huu ni ulimwengu wa kusoma. Ilmu inapotea, maarifa yatanda. Ilmu yapotea, maarifa yatanda. Ilmu yapotea, maarifa. Kuna ilmu wal maarifa, al maarif al ilmiya. Ilmu bimaana nini? Ilmu al usuli, ismu din. Awwalu wajibin ala al insani ma'rifatu al ilahi bisiqa. Walakin nahnu qaddamna al muhim ala al aham, fatarakna al aham wattaba'na al muhim. Kuku tuko na huku tuko, lakini maarifa. Na ndio Mtume Muhammad, mimi nazunguka jamani, tusomeni ilmu, ilmu ya dini, tusomeni ilmu, tusomeni ilmu. Zamani tulikuwa madhehebu yetu sisi Shafi tu, hatujui Shia wala Wahabi wala nini, wafahamu eh? Tulikuwa na ile Shafi wengine ukiona ndio dini, kule kusoma Umda ndio dini, si hujanifahamu? Ndio maana yake ndio dini, haswa kusoma ile, sijui shaka unifahamu. Hapo zamani kuja kusoma Umda sijui nani Fathul Muin, basi ndio ile dini ile. Alikuwa hatunya mambo haya, lakini sasa yameibuka namna hii mambo, ni lazima turudi tusome. Wanafunzi wenzi, tusomeni ilmu, ambapo kwamba hawa watuambia kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin. Hizi ni elimu za tikani. Kwanza kullu zagawanyika sampuli tatu. Ndio kwamba mimi kazi yangu kusomesha hutuba. Samahani jamani, sisi ni mawaidha ndio nishinda. Kullu inagawanyika sampuli tatu. Kuna kullu minal kulli na kullu minal kulli, na hii kullu minal kulli zigawanyika hivi kwa hiyo vitatu. Sasa tukamwambia kullu bid'atin dhalala, kullu bid'atin dhalala. Kullu kulli ni imezomaliza yote, haikubakisha. Wallahu ala kulli shay, kullu hiyo yote. Amun, kama umesoma kwenye usul fiqh, amun baki ala umumihi, amun baki ala umumihi, ni kullu min alkulli, istighraq zote, hakuna cha kutoka. Lakini kuna na kullu min alkulli ikawa bimajmu'i, bimajmu'i. Ile ya kwanza ni kullu min alkulli, darasa ile jamaa, samahani sheikh. Ile ya kwanza ni kullu min alkulli almu'abbar anhu biljami'i. Hii ya pili alkullu min alkulli almu'abbar minhu bilmajmu'i, mkusanyiko. Ile ni mustiqlal, kila istiqlal, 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 ile kullu wahidi, kullu, unafahamu eh? Kama tuseme as-salatu al-maktuba fardhu ainin, in kullu min al-kulli, kullu wahid yaqumu, lakini kullu wahid imekusanya yote, hatoki hata mmoja. Kisha kuna kullu min al-kulli ya mu'abbaru anhu bil majmu'i, kwa mkusanyiko, sio mmoja mmoja, kwa mkusanyiko, kwa mkusanyiko. Samahani shekhe, Liverpool imeshinda nini? Ni Manchester. Hii ni majumui, mkusanyiko ndio wakashinda kwa mkusanyiko, sio kula mmoja ndio alifunga shekhe.
Tumesaidiana taawun, tukafunga. Hiyo kuna majumui. Kwa hivyo almajumui ni mkusanyiko. Ile aya inasema wayahmilu arsha rabbika yawma idhin thamani. Majumui hii sio mmoja mmoja bwana, kwa pamoja ndio ametukua. Ile ni alkullu bilmajmui. Kisha na kuna kullu bilba'dhi, almu'abbaru anhu bilba'dhi, ya'khudhu kulla safinatin, kulla safina ba'dhu safina. Sasa hizi kullu zina karibu ziko tatu, sio kullu bid'atin dhalala, sio kullu bid'atin dhalala. Kisha hitin sasa naitaka tin, kullu bid'atin, hitin ina maana sio hapo. Kwa nini asiseme kullu bid'in? Kwa nini aseme kullu bid'atin? Ma kuntu bid'an min ar-rusul. Kuna kusema kule ma kunta bid'atan min ar-rusul. Kwa nini hasa hapa nasema kullu bid'atin, aseme kullu bid'in? Tumefahamiana eh? Ite kwanza kwenye nahau wengi watajua te ni ya tanisi, na tanisi ni takhsisi, tanisi ni takhsisi. Kisha imezunguka hii t ni te, unafahamu? Kuna te madala ala alwahda, sha'ratun unyele moja, sha'ru nyingi. Kuna te ya wahda, kuna takhsisi na wahda, kuna te ya taakidi, talabu ilmi faridatun, tuhin muannas, ilmu muannas, talabu ilmi faridatun, ta'kid. Kisha kuna te ya ziada ala ta'kidi, al-allama, allama mubalagha, te ta'kidi ala al-mubalagha. Sasa si kullu bid'atin dhalala, ba'dhu al-bid'a dhalala wa ba'dhu al-bid'a hasana. Kipimo ni hiko. Kwa hivyo tusidanganye, tusomeni. Sio kullu bid'atin, wana mtume kullu mudatin, kullu muhdathin bid'a wa kullu bid'atin. Kweli bwana. Sawa.